Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi Dmitry Medvedev anaona mfumo wa amani wa Kiev unaopigiwa debe kuwa haufai. Anapendekeza njia tofauti kabisa ya kutoka. Anasema mfumo wa amani wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky unatoa wito wa kurejesha wanajeshi wa Urusi kwenye mipaka 1991 ya iliyokuwa Jamhuri ya Kisoshalisti ya Kisovieti ya Ukraine. Pia Moscow italazimika kulipa fidia kwa Kiev, wakati nchi za magharibi zimetoa msaada wa jumla kwa mpango huo. Medvedev anasema kuwa mzozo wa Ukraine unaweza kusimamishwa tu kwa msingi wa kutambua ukweli. Kwa hiyo anasema kuwa fomula ya amani ya Kiev ni ubongo wafu. Njia pekee kutoka ni kutengeneza mfumo wetu wenyewe wa Kirusi wa amani na wa kweli kabisa, njia ambayo ni ya utu kwa wote. Madai ya Urusi kulingana na Medvedev yanaweza kujumuisha kujisalimisha kamili na bila masharti kwa Ukraine ya zamani kama inavyowakilishwa na kikundi cha wanazi mamboleo huko Kiev. Kutambuliwa na bunge la muda la iliyokuwa Ukraine kwamba eneo lake lote lipo eneo la Urusi, pamoja na Umoja wa Mataifa kutambua kwamba Ukraine imepoteza mamlaka yake ya kimataifa ya sheria. Kwa kumalizia, Medvedev alipendekeza kuunda mihimili ya uongozi ya muda ambayo ingeamua juu ya malipo ya fidia yote inayostahili kwa Urusi na kisha kutambua kwamba eneo lote la Ukraine ni eneo la shirikisho la Urusi. Kisha Medvedev anasema kutafuata kupitishwa kwa kitendo cha kisheria juu ya kuunganishwa tena kwa maeneo ya Ukraine na Urusi inayotambuliwa na Umoja wa Mataifa. Hiyo ni kanuni laini ya amani ya Urusi, Medvedev alisema. Ninaona kwamba makubaliano ya fadhili kulingana na aina hii ya mpangilio yanaweza kutafutwa kwa kuzingatia uelewa wa pamoja wa marafiki zetu wa karibu. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz anasema kuwa nchi zinazounga mkono Ukraine haziko katika hali ya vita na Urusi. Katika mkutano wa pamoja wa waandishi wa habari na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na waziri mkuu wa Poland Donald Tusk mjini Berlin, Scholz alisema kuwa Ujerumani, Ufaransa na Poland ni miongoni mwa wafuasi wakubwa wa kisiasa, kijeshi na kifedha wa Ukraine. Tunasimama kwa karibu na bila kuyumba upande wa Ukraine. Tumeliweka wazi hili tangu mwanzo kabisa na itasalia kuwa hivyo kadri inavyohitajika. Alisema ni wazi kwamba tunaunga mkono Ukraine, vile vile ni wazi kwamba hatuko vitani na Urusi. Lengo la pamoja kulingana na mkuu wa serikali ya Ujerumani linabakia kuhakikisha kuwa Ukraine inaweza kujilinda ipasavyo. Ujerumani, Ufaransa na Poland zimejitolea kwa hili pamoja na washirika wengi na washirika katika Ulaya na upande mwingine wa Atlantic. Hawatarudi nyuma kutoka kwenye ahadi zao, Scholz alisisitiza, na aliongeza kuwa pembe tatu ya Weimar, Ufaransa, Ujerumani na Poland ilikuwa ishara muhimu sana ya umoja huo. Hapo awali Scholz alisema mara kwa mara kwamba atafanya kila awezalo kuhakikisha kuwa si Ujerumani wala NATO inayoshiriki katika mzozo wa Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, rais wa Urusi Vladimir Putin anasema hatua kwa hatua wanajeshi wa Urusi wanafikia malengo yaliyowekwa katika eneo maalum la operesheni ya kijeshi. Vikosi vya wanajeshi wa Urusi huhifadhi mpango huu na hatua kwa hatua kuonyesha ujasiri na ushujaa kufikia malengo yaliyowekwa ya vita, na kwa hivyo kuunda hali muhimu za msingi za kuhakikisha usalama wa Urusi, utulivu wa kisiasa wa ndani na mwishowe kwa mafanikio kwa malengo yote ya maendeleo ya kitaifa, kwa mustakabali wa nchi yetu ambayo itahakikishwa kwa uhakika licha majaribio yoyote ya maadui na wahalifu wetu, mkuu wa nchi alisema. Pia alitoa maoni yake juu ya mashambulizi ya Ukraine kwenye maeneo ya mpakani ya Urusi ambayo yamekuwa yakitokea mara kwa mara hivi karibuni, na kutoa maoni kwamba kwa mashambulizi haya Ukraine inataka kuvuruga tahadhari ya watu wake na watu wa nchi nyingine, ambayo serikali ya Kiev inajaribu kuomba pesa na takrima kutoka kwa hali halisi katika mstari wa mbele. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, vikosi vya Urusi vilivyoshambulia eneo la Urusi vimekimbia na hasara kubwa. Adui hakuwa na mafanikio katika mwelekeo mmoja. Adui alirudishwa nyuma kila mahali na kurudi nyuma, au badala yake alikimbia na hasara kubwa, Putin anasema akifungua mkutano wa uendeshaji wa Baraza la Usalama la Urusi. Mkuu wa nchi alibainisha kuwa adui walipoteza karibu 60% ya askari walioshambulia na zaidi ya 50% ya magari yaliyohusika katika mashambulizi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yakiendelea kushika kasi, shirika la Atomic ulimwenguni linasema kuwa Usalama wa nyuklia unadumishwa katika mitambo ya nyuklia ya Khmelnytskyi ya Ukraine, Rovno na kusini mwa Ukraine. Wataalamu wa shirika la Atomic waliopo huko NPPP za Khmelnytskyi, Rovno na Ukraine kusini na vile vile kwenye tovuti ya Chernobyl wameripoti kwamba usalama wa nyuklia unadumishwa licha ya hali ngumu ya wakati wa vita, ikiwa ni pamoja na sauti za mara kwa mara za kengele za mashambulizi ya anga katika baadhi ya maeneo. Shirika la Atomic limeendelea kuwasilisha vifaa vya kusaidia kudumisha usalama wa nyuklia nchini Ukraine. Wiki hii uwasilishaji ulifanyika na kufikisha jumla ya 40 tangu mzozo wa silaha kuanza, iliongeza. Vilevile Ujerumani, Poland na Ufaransa zimekubaliana kuwa kamwe hazitakuwa za kwanza kuzidisha mzozo nchini Ukraine. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anatangaza kufuatia mkutano na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz na waziri mkuu wa Poland Donald Tusk. Anasema, tutaendeleza sera ambayo tumefuata tangu siku ya kwanza. Tusiwe waanzilishi wa ongezeko lolote nchini Ukraine, Macron alisema kwenye hotuba ambayo ilirushwa kwenye akaunti ya X ya ikulu ya LC. Vilevile masuala ya utatuzi wa kidiplomasia wa mzozo wa Ukraine na hali huko Caucasus ya Kusini yalikuwa yakilenga mashauriano ya naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Mikhail Galuzin na wenzake wa Uturuki Burak Akbar mjini Ankara. Wizara ya mambo ya nje ya Urusi inasema pande zilijadili masuala ya mgogoro wa Ukraine ikiwa ni pamoja na matarajio ya suluhu lake la kisiasa na kidiplomasia. Katika muktadha huo, upande wa Urusi ulisisitiza kuwa jumuiya ya Magharibi inayoongozwa na Marekani inapaswa kuacha kuufurika utawala wa Kiev kwa silaha, kwamba uongozi wa Ukraine lazima ujinyanyue nafsi yake, piga marufuku mazungumzo na Urusi na kuchukua mtazamo wa kweli mpya wa kijiografia. Kulingana na wizara hiyo, wanadiplomasia hao wawili wakuu walibadilishana maoni juu ya hali ya Caucasus Kusini kwa kuzingatia umuhimu wa mchakato wa kuhalalisha uhusiano wa Armenia na Azerbaijan na kukuza hii ndani ya muundo wa kikanda. Pia walipitia ushirikiano wa nchi za Asia Kati. Ujumbe wa Urusi ulibainisha mienendo ya juu ya ushirikiano na nchi za eneo hili. Wizara ilibainisha pande hizo pia ziligusa baadhi ya vipengele vya ajenda ya Urusi na Kituruki katika muktadha wa hatua zaidi za pamoja zinazolenga kupanua ushirikiano na kukuza mazungumzo ya kujenga kati ya Moscow na Ankara na kukabiliana kuendelea na mawasiliano. Vilevile nikwambie, Rais wa Urusi Vladimir Putin ambaye anawania kiti cha juu cha nchi kama mgombea binafsi amepiga kura yake ya kielektroniki kwenye uchaguzi wa rais. Kanda ya video iliyochapishwa inamuonyesha Putin alitembelea kwenye kompyuta ofisini kwake akipiga kura na kisha akatabasamu na kupunga kamera. Hii si mara ya kwanza kwa rais kutumia njia hii kupiga kura. Katika miaka michache iliyopita, Putin alipiga kura yake mtandaoni wakati wa siku moja ya uchaguzi wa vuli. Hii ni mara ya kwanza kupigaji kura mtandaoni kupatikana wakati wa uchaguzi wa rais. Kwa sasa inapatikana katika takriban theluthi moja ya maeneo yote ya Urusi. Baraza la Shirikisho la Urusi au Baraza la Juu la Bunge liliteua rasmi Machi 17, 2024 kuwa siku ya uchaguzi wa rais. Tume Kuu ya Uchaguzi ya Urusi kisha ikatangaza kwamba upigaji kura utafanyika kwa siku tatu mnamo Machi 15 hadi 17. Wagombea wanne wanagombea nafasi hiyo ya juu ambao ni mgombea mteule wa chama cha New People Vladislav Davankov, mgombea aliyejipendekeza na rais aliyeko madarakani Vladimir Putin, mteule wa chama cha kidemokrasia cha Liberali cha Urusi Leonid Slutsky na mteule wa chama cha kikomunisti cha shirikisho la Urusi Nikolai Kharitonov. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.